Sasa ndo anajiona kwamba yani sistahili kufanya kazi yaka, sistahili anafuga kucha lakini hawezi hata kukata vitunguu. Unajua sasa hivi kuna kizazi kinakuja Unaweza kupika mboga za majani, let me Google. Chapati ana Google, toto la form 6 hilo. Hivi unanielewa? Wamama tuko wapi lakini? Unajua sasa hivi tunaweza tukawa tuko busy, lakini hawa mabinti wanaozaliwa hapo. Baada ya muda tuna kizazi ambacho sio chenyewe. Pata muda kana watoto. Baba, pata muda kana watoto. Baba anakuja zake saa 5:30, mama aliingia saa 4:30. Ni watafutaji kweli, lakini hiki kizazi, Biblia inasemaje katika kitabu cha Yoeli? Uwafundishe watoto wako na watoto wako wafundishe watoto wake na watoto wake wafundishe watoto wake. Kwa hiyo mambo ya kimungu yanafundishwa. Uendapo barabarani uwafundishe, ukaapo nyumbani uwafundishe. Wamama hatupo nyumbani, vitoto vinajilea vyenyewe hivyo. Akishindwa kujilea mwenyewe analelewa na daycare. Akishindwa na daycare basi ni dada wa kazi amemlea. Alafu unakuja kuomba, Mungu nisaidie, wanangu wamenikimbia. Hawana intimacy na wewe. Hawana ushirika na wewe. Hawana ile hawasikii. Tena hichi kizazi chetu hivi hawa watoto wetu hawa walioko la pili au la tatu, kiuhalisia ni wamama tunatafuta, ni watafutaji sana, lakini kuna kitu tunapoteza. Wababa, rudi kwenye nafasi. Haleluya. Hiyo nayo ni sehemu ya kuwatenda kwa akili. Shetani hajaji pwa, nimekuja kukutenda kwa akili. No. Tumeona wapeni kazi, wapeni kazi. Kizazi chetu kinapewa kazi ngumu. Tunahangaika kwenye makampuni, tunahangaika kwenye maofisi, lakini uhalisia hakuna tunachowapaliza watoto wetu. Wako kwenye simu sasa hivi, ukimwachia mtoto wako simu anaperuzi kuliko wewe, anaperuzi pale mbele amekuwekea nyimbo, lakini ukiwa haupo kuna vitu anaona. Si umemwekea ni TV ni kubwa, baba unahangaika kutafuta ma TV. Mungu akubariki, ni kubwa, lakini hakikisha wanaangalia nini ndani ya hiyo midoli wanaochezea kuna nini? Kwa sababu giza, ufalme wa giza unatutenda kwa akili. Wewe unaweza ukaona tu kijana kameinuka, kamefunga funga nguo, kanavaa kama mdada, anachekesha, unaona anachekesha, sio kuchekesha, anakaribu mindset za watu wachukulie ushoga ni kawaida. Anaharibu mindset za watoto wachukulie kumbe mimi naweza nikapaka lipstick na ni wa kiume na nikaenda. Mavioni angalia, shuleni angalia, wafundishe Mungu wako ni nani. Baba una Mungu, una shetani, unategemea watoto watakuwa na nani? Pale nyumbani anachokishuhudia ni kupigana wewe na mama na kuzozana kila wakati. Unategemea atajua baba anatakiwa aishije. Tunamaliza. Na ndio maana ukiangalia hata kizazi cha sasa hivi kinahangaika sana kumaliza mtoto wa kiume. Haujanielewa? Mashuleni mabweni ya watoto wa kike ni mengi sana. Lakini angalia nyumbani, maana atakayerudi nyumbani day ni nani? Wa kiume, si ndio? Wa kike amedekewa shuleni, wa kiume atarudi nyumbani. Akirudi akamkuta mama mwenyewe ndio mimi, alafu ninakaanga pale na vitu vitu, sitamwambia mwanangu nishikie hapa koroga kidogo si ndio nitakayemwambia? Nikimaliza nikiingia chumbani nitamwambia fulani, mwanangu naomba niletee hilo dekio, njoo tudeki. Kwa hiyo atakayejua kudeki ni nani? Wa kiume. Atakayejua kupika ni nani? Wa kiume. Baada ya miaka 10 yule wa kike akitoka ataenda moja kwa moja, amefaulu, ataenda chuoni. Akitoka chuoni ataenda kujisimamia mwenyewe. Akienda kujisimamia hakuna anachokijifunza kuhusu motherhood. Hakuna atakachojifunza. Sikuwa na intimacy naye, sikuwa na muda naye. Lakini ukiangalia pia watendeni kwa akili. Utaona sasa hivi kila mtu anakuambia kwamba hey, hakuna mwanaume asiyekuwa na mke mmoja, hakuna mwanaume aliye na mke mmoja, kila mwanaume ana michepuko la laiti mitatu minne. Wanaume sikiliza, sio kwamba ni ujasiri, sio kwamba ni ushujaa kuwa nao wengi kwamba ndio unaitwa baba. No, mengine tunatendwa kwa akili. Hawakuambii katikati ya wanawake wengi kuna magonjwa, hawakuambii katikati ya wanawake wengi kuna upungufu wa maisha, hawakuambii protini zako za mwilini zinaenda zinapunguza ufanisi wako. Wanakuambia kuwa nao tu. Wakati unakuwa nao tu unatendwa kwa akili, nguvu yako inasambazwa, uweza wako unasambazwa, kibali chako kinasambazwa. Alipoona Yusufu ya kwamba kuna kitu kinatakiwa ndani yake, hakufanya negotiation, alikimbia. Haleluya, haleluya. Alijua viko vya kufanya negotiation, lakini ikiwa ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu, ina kitu inatafuta ndani yangu. Kwa hiyo hapa sihitaji vazi, baki nalo, kimbia.
Maana anajua umeuzwa, anajua mambo yako hayaendi, anajua uchumi wako umekaa vibaya. Acha kupigana na mama mkwe na baba. Acha kwenda kuambia kwamba mama yako ndio mchawi, baba yako ni mchawi. Utagombana na wazazi bure. Achana na wale ambao wanapiga drama za kuona, watakuharibia familia. Maana kuna sasa hivi watu, can I prophesy? Yes papa. Na wadada wa KKKT tunavyojua sasa. Yes papa, yes daddy. Nyumbani kwako hata baba yako mzazi unajua umuite hata daddy. Si ndio? Yule katakata kwa sadaka zako hapo unamwambia yes daddy you can do it. Hey, unapiga na magoti. Wakati nyumbani umetoka kumwambia kwani wewe huwezi kufua nguo, alafu kasepa. Sema nakataa. Nikapepo fulani ujue yako, kataa kwa jina la Yesu. Mama mwema anafanya majukumu yake, rafiki yangu. Mama mwema anajikazisha kwenye position yake. Na nikuhakikishie tu, huwezi kama kweli Mungu amekupa huyo mume, amekupa huyo mke, huwezi ukampata Mungu madhabahuni, alafu madhabahu ikaharibu ndoa yako, alafu ukajiona salama. Mungu akileta utajiri madhabahuni, analeta utajiri unaodumu. Ukiona viela ulivyovipata, maana sio vingi, hata viwe milioni 100, kama havikupi wewe kukaa salama na ndoa yako, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hakuna Mungu wa dabodabo, ni nidhamu umekosa. Hujanielewa? Umenielewa eh? Umenielewa? Hakuna Mungu anayepatikana kwa dadi. Sasa hivi naita majina ya dadi. Alafu mume wako umemsevuje? Mtu. Na wakati mwingine umeshindwa tu kuuliza we nani, maana hata imedilitiwa. Lakini ya dadi saa nyingine na makopa kopa juu. Nakataa kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo wako busy hapa pia. Kuna mtu namuona hapa, kuna mtu namuona hapa. Hiyo familia naiona kwa kama vile ina mkwaruzo wakati wakiwa wamelala asubuhi. Leo asubuhi hapa nawaona kabisa wanajiandaa kuja ibadani. Wanakuja ibadani afu wakaanza kukwaruzana. Hivi kati ya watu 200 hapa kuna watu ambao wameshindwa kukwaruzana asubuhi. Hebu tafuta prophecy yenye akili. Sinaongea na mtu. Kwa hiyo hapa nikitafuta mwenye vidonda vya tumbo nakosa. Nakosa. Nikitafuta mwenye meno yanayouma nakosa hapa. Nakosa. Mimi nataka nikwambie tu kitu. Wakati mwingine tumia akili yako ili Mungu akufungue. Naona basi wanapiga makofi vizuri. Anaenda ndio ni mimi baba nilikuwa nahangaika naye. Hey, unaendelea, unajiweka pale. Unanielewa? Lakini neno ulilohubiriwa siku hiyo hakuna. Anatoka na miujiza tu. Yaani yule baba yule acha tu ana neno liko wapi wewe? Na ndio maana ukitoka pale anakuambia namuona mama, kuna mama mmoja hapa alimshika mtoto wako. Hebu njoo nikupe unabii mwenyekiti. Ni mwenyekiti wa mama. Njoo nikupe. Kuna mama mmoja namuona alishika mtoto wako wakati mtoto akiwa mdogo. Uongo kweli? Kweli. Na huyo mama, njoo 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 tujamaliza. Njoo, na huyo mama alikuwa anakusaidia kumwogesha mtoto, alikuwa anakusaidia ni ukweli uongo? Can I prophesy? Hii ni ukweli wa Mungu, tendeni tuna ukweli. Tendeni tuna ukweli wa ndugu zangu. Hii kwa sisi watu wa Arusha. Haleluya. Haleluya. Hivi kwa sisi watu wa Arusha, utakosa mama mkwe nyumbani wakati umejifungua. Haya, mama mkwe hayupo. Utakosa mama yako mzazi. Haya basi, umekosa hata rafiki yako, naye si ni mama. Huyo mama ndio karibu mtoto wako. Wakati akimdaka ameharibu mtoto wako. Ndio baba, unapiga mimi magoti yako hapa. Shindwa kwa jina la Yesu. Upigwe wewe na nabii wako huyo. Haleluya. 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 Kwa hiyo unakuta vitu vingine ni akili zetu zimefungwa kwa sababu hatumtaki Mungu. Kila jambo linaanza rohoni. Anza kutamka ushindi rohoni mwako kwa jina la Yesu. Anza kutamka ushindi kwa jina la Yesu. Anasema utavuka ukuta, anasema utafika mpaka hapa, hautapita. Utakufa katika uchungu. Natamani kwa dakika moja tuvurugue hayo maneno adui aliyoandika, hayo maneno tuliyoyasema hapa, tukavuke ukuta kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila neno lililotamkwa kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye mipango yangu, miaka yote niliyoishi, iwe ni ya kiagano, iwe ni ya kitambiko, iwe ina uhalali wowote, palipoandikwa ya kwamba nitafika mpaka hapa lakini sitavuka, mawimbi yaletayo yatazuia hayo mawimbi ya magonjwa.
Hayo mawimbi ya kukataliwa, hayo mawimbi.